Halmashauri nchini zimetakiwa kuitikia wito wa kununua dawa za kuua viluilui vya mbu wa malaria ili kukabiliana na ugonjwa wa malaria. Kaimu meneja mkuu wa kiwanda cha kuzalisha viwadudu vya kuua viluilui vya mbu wa malaria kilichopo Kibaha mkoani Pwani, Bwana Samuel Mzirai ameyasema hayo wakati alipokutana na waandishi wa habari na kufanya nao mazungumzo juu ya shughuli zinazofanywa katika kiwanda hicho.
Tunaposema kwamba tunahitaji Tanzania ya viwanda, Tanzania ikuze uchumi wake, ni pamoja na afya za wafanyakazi. Kama mfanyakazi hata mwanaye ameathirika, hata utendaji wake kazi kazini unakuwa ni mdogo. Sawa. Kwa hiyo ili wafanyakazi waweze kuwa na afya njema, ili waweze kufanya kazi na kuinua uchumi wa nchini, lazima wawe na afya bora wao wenyewe na familia zao. Kwa swala la kucontrol malaria ni swala muhimu sana. Tunazalisha kwenye ujazo wa aina mbili. Tuna ujazo wa lita 20 ambazo tunamaanisha kwa halmashauri ambazo zinanunua, sababu kuna maeneo wanatakiwa kuapply kwenye maeneo makubwa. Lakini halmashauri haiwezi kuja kuapply ndani ya nyumba ya mtu. Kwenye nyumba za watu tuna matatizo ya maji katika nchi yetu. Kwa hiyo watu wana mapipa, wana ndoo za kuhifadhia maji. Katika hizo hizo ndoo na mapipa, mbu wanazaliana pale na tunakuwa tunafuga mbu ndani ya nyumba. Kwa hiyo kwenye familia moja moja watakuwa kuna hii mini dose ya 30 mils ambazo wanaweza wananchi wakanunua, ni shilingi 1000 tu. Lakini kwenye hii 20 liters, madumu ya lita 20, hii ndio tume target itakuwa inanunuliwa na halmashauri, sababu maeneo pia ya kuapply ni makubwa. Kwa hiyo mwananchi mmoja mmoja anaweza kufika kiwandani na akapata kwa shilingi 1000 tu akanunua hii dozi.
Bwana Samuel Mzirai ametaja baadhi ya maeneo ambayo dawa hizo tayari zimekwisha uzwa, huku maeneo mengine yakionyesha tayari wa kununua dawa hizo.
Sasa hivi tumeshauza dawa zetu kwenye nchi ya Niger kiasi cha lita 91,000. Wizara ya Afya ya Niger imeshanunua hapa kwetu na tumeshatupeleka dawa. Sasa hivi tuna mazungumzo na wenzetu wa nchi ya Serbia, tuna mazungumzo na nchi ya Sri Lanka, na pia wenzetu wa Cuba wenyewe nao wameonyesha dhamira na tunaendelea na mazungumzo waje kununua dawa hapa kwetu ili weze kuzisambaza sehemu mbalimbali za dunia hii.
Kuhusu changamoto zinazokabili kiwanda hicho, Bwana Samuel Mzirai anasema
Changamoto kubwa ambayo tunayo kwa wakati huu, kiwanda kimeshakamilika na kiko kwenye hali ya kuweza kuzalisha kwa kiwango kinachohitajika. Changamoto yetu kubwa ni masoko. Kwa sasa hivi tumeuza na kupata oda kubwa ya nje ya nchi kuliko humu ndani. Serikali kupitia Wizara ya Afya na TAMISEMI wameshatoa barua kwenda kwenye halmashauri kuweza kuja na kununua dawa, lakini bado mwitikio ni mdogo sana. Mpaka sasa hivi ni halmashauri ya Geita na Mbogwe peke yake ambazo zimeshakuja na kununua dawa, halmashauri nyingine bado. Kwa hiyo ni rai yetu kuweza kuiomba serikali kuu, hata pia tunaomba kumuomba sana Mheshimiwa Mkemia Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze tu naye kututilia msukumo na msisitizo ili halmashauri zetu hizi ziweze kuja kununua dawa.
Tanzania Biotech Product Limited ni kampuni tanzu ya shirika la maendeleo NDC iliyopewa dhamana ya kusimamia na kuendesha kiwanda cha kuzalisha bidhaa za kibiolojia zikiwemo viwadudu vya kuua viluilui wa mbu waenezao malaria. Kiwanda hiki kipo eneo la Tamko, Kibaha, mkoa wa Pwani.